Tumeona katika mlengo wa Azimio viongozi fulani, si kiongozi mwenyewe, si kiongozi wetu Raila Odinga, hajasema atasimama na hajasema atasimama, lakini tumeona viongozi fulani wanasema ati asimame katika uchaguzi ujao. Sema ya kwamba hapa Ukambani tulitoa kura nyingi tukapatia mlengo wa Azimio, na sisi tulijua na tuliahidiwa na tunajua na tuliahidi watu wetu uchaguzi ujao candidate wa Azimio ama wa ule mlango, hata ikiwa tutatengeneza mwingine, tunajua atakuwa Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo saa hii kuna yale mazungumzo ambayo yanaendelea kule Bomas of Kenya ambayo yanaongozwa na upande zote mbili, kuna Kalonzo na kuna Mheshimiwa Ichung'wah. I think tuangalie na tuegezee macho yetu hapo na tupeane maoni hapo, ndio kwanza tuone ni nini haswa tutasaidia wananchi wetu ambao wanaathirika pakubwa na mambo ya uchumi ambao tunajua si mzuri vile. Na tukiwa hapo, niseme ya kwamba ningeomba serikali iangalilie ni nini inaweza fanya haraka iwezekanavyo ilete bei ya mafuta chini. Ni kweli ukiangalia katika soko la kimataifa mafuta iko juu, lakini kuna lile serikali ya Kenya inaweza fanya kama serikali kwa wakati hayo mafuta inaagiziwa, pia pesa ya umma inawekwa pale, ndio hiyo bei ya mafuta katika petrol station iwe ni bei mwananchi wa Kenya anaweza nunua kwa bei ambayo haitamuumiza sana, na even cost of living itaenda kuja chini kwa sababu ya mafuta kuwa ya bei rahisi. Na mimi ninge propose ni rahisi na inawezekana, si ati haiwezekani. Si lazima mafuta ikuwe ati ni 200, ni over 200 shillings. It can even inaweza kuja chini kama even less than 100 shillings, na hiyo itamaanisha more production, more business, na itamaanisha more revenue to both counties, national government and even to the citizens. So niseme ya kwamba mvua inaenda kuja ya El Nino, niombe watu wetu, maofisa wa serikali ambao wako kule vijijini, maofisa wawe ni wa county, wawe ni wa serikali ya kitaifa, tafadhalini, wakati wa kuzungumza kama viongozi ni sasa, ndio waangalie mahali kunaweza kuwa na madhara, waangalie wananchi wetu wasikuje kuumizwa na hii maji ya El Nino, hii mvua ya El Nino ambayo inakuja, na tunajua itakuwa na mafuriko mengi. So kwa sababu tumeelezwa na tumeona pengine mahali pengine duniani vile mambo inaendelea kuwa wakati huu mvua inanyesha, tunaona watu wamekufa wengi, wamepoteza uhai watu wengi. Tafadhalini kama Wakenya wenzangu, tuangalie haya mambo yasiende kutendeka katika taifa letu, kwa sababu tuko na muda. Ikiwa ni watu kuhamishwa, tujue tuwaambie mapema, ndio hilo jambo isiende kuwa mkasa. Na pia niambie wakulima wa Kenya, wakati huu ni wakati wa kuhakikisha kwamba tumelima na tumelima vizuri ndio tuweze kupata chakula. Najua Mwenyezi Mungu ataenda kutubariki. Hii mvua inaenda kuja ikuwe ni mvua ya baraka, ikuwe ni mvua ya baraka zaidi kwa wakulima wetu na ikuwe ni baraka kwa wananchi wa Kenya. Haitaenda kuleta yale madhara tunaona mahali pengine. Na niombe serikali kuu na hata serikali zetu za ugatuzi katika taifa letu tujaribu juu chini. Ni vizuri we harvest all this water. Isikuje leo inakuja na kesho watu wetu wanaathirika. Hapa katika kaunti ya Machakos tumechimba mabawa, tunaendelea kufungia somewheres na tu kulingana na ule uwezo wa fedha ambazo tumepata na zile tumekusanya kwa wananchi wetu, tutaenda kufanya ile tunaweza, ndio tuone ya kwamba na already tumefanya, na kuna miradi ile inaendelea ya kuteka hayo maji na tutaendelea, lakini nasema kitaifa tujaribu tuone hayo maji tumeyateka na tumeyaweka, ndio wakati hakuna mvua tunaipatia wananchi wetu.
Manziani makuta. Komosie mutokaa una. Subaru, sio Subaru. Subaru yiva. Ivaya na maindi ya wiva. Ndina makulio weketa ete namo kana makwatie musi kana munene amanthie.
No, you are not.
We kilya we.
Ende na uthama manga. Ii nde immediately kwa mundu.
Ile koko kunondo wako na ile saa ingi.
Lens hii ndo aili utu ndo mwa lens ya nini ya.
Uko tangaliko kila bams.